Senior Dave, my friend. Hata sisi tunachoka kuongea bwana. Nadhani sisi hatuchoki. Even us here, we are getting tired of talking every day.
Man making noise.
If someone came follow up the case, namba yake unachukua unaenda na wapi? Namba ya mtu ambaye alikuwa anaendelea na hiyo case unamchukua unaenda na wapi? Give those people DCI Freddy's number and Jared's number at your own risk. Remember Jared alisema jana yaje?
Ati mpaka leo mnamwona yeye akiwa mkora.
Nani?
Ng'ang'a.
Asema
Alisema you don't care about their lives. Tena akasema before mupatane na yeye vitu zake zilikuwa naenda tu poa, lakini baada mupatane mambo zake haziendi vizuri.
ati
Ulisikia hiyo maneno kweli? Mimi kuna vitu zingine nikisikia hapo watu wanaongea, kuna wengine naandika kwa kitabu, naandika ma points kwa notebook.
mjinga sana.
Senior, don't dare giving out DCI Fred's number
Ati ngapi?
52.
and Jared's number.
Ukiangalia kafala
Saa hii government nzima amenyamaza.
Ati amesema utatrade.
Mahali huyu jamaa alikuwa anafanya kazi anaitwa Ibrahim. Up to now they have not following him up.
utaangalia huko.
We don't know where he is. Hata kama aliuliwa, alitolewa kidney, we don't know.
Hiyo ukiuliza siendi.
Jana uwezi nasema chizi mifupa hapa imetoka gani hakuna nyama.
But these people, they
Si ni miaka.
Kwa miaka ni kubomoa.
may have killed Ibrahim.
Ndio hapo sasa miaka kwenda na
Na hiyo shida ya Ibrahim imetoka tu hapo wakati alikuja kwa Senior Dave hapo. So shida ikatokea. Sasa ameshikwa.
wewe unasema hivyo, mimi kuna time nilikuwa nashika hapa hivi.
Senior afanya hivi. Leave these people.
Unaona hapa hivi?
Kapiga gita.
Nani?
Kuna kama gita hapa.
Nilisikia wengine walikuwa wanasema pastor alisema ukiwawacha watakuja kukumaliza.
Yaani ungeshika hapo zimejipanga mpaka
Gita ile.
Let me assure you today.
huku bwana. Hii maisha sijui hii dunia haina huruma.
Hii case hautafuatilia na mambo ya serikali hadi ufaulu, hautafaulu. Kufuatilia hii case na mambo ya serikali, you are just adding problems. They're just adding more problems to you, to your life, not to your family or to your workers who are working for you there. So, are you sure hawa DC, hawa IPOA, anajiita IPOA watakusaidia? Mimi sioni. Hawa kuna njia ya kushika, kukidnap au wanakusaidia.
Naona ni madharau sana. Ati anaita mtu kafala.
Let me sure for that.
Hapa nilikuwa nadhani pengine ni kama kajenzi hivi.
Please, Senior Dave,
Hata mimi nilikuwa naona kama ni mtoto.
I don't know what you can do. Manake I know you are confused and you don't know what to do.
Hiyo si ni madharau? Yes.
But don't just give information to someone you know is not going to help.
Lakini haya ndio matusi yeye mwenyewe hata.
Run! Unajua, if you go somewhere kufollow case, kwanza angalia wale unapigana nao ni wakina nani. Angalia wale unafuatilia nayo, unamafuatafuata ni unafuata wakina nani? How rich are they? Na wewe angalia pocket yako uko na nini? Manake not even Kenya, all over the world. Mimi nilisema huwezi pigana na mtu ambaye ako na pesa. Hata kuwe mwizi. Akuwe mwizi na kuna pesa, ataenda court na atahonga huko court, atoka kuja kuibia tena. Mtu ambaye ni gaidi,
Angalia hii ugaidi yake anafanya na watu kamila, ni watu kaila gani wako nyuma yake. Na ask yourself, kwa nini Bravo alikataa kuongea, kutamuka yale maneno ambayo mlikuwa mnataka kwake? What was the reason behind it? Alijua vizuri hamtamuua, hata betray boss yake, na kitakuwa hivyo hivyo.
Dadangu mloo leo, endeleeni kubembeleza kwenye ndoa mkihisi mkichoka mtampata kama huyo mwenye nani. Eh, nawaona. Yaani mtu mwanaume hana
So senior, angalia unapigana na mtu kaila gani. Kama mtu huwa huyu jamaa anajiita Mavingumu,
Unasema
hatujui venye atakufa. Na let me assure you, bringing these different people in your studio will not change anything. Ndio unaongeza shida juu ya shida. If you do a mistake of giving Jared's number and Jared's number, you are going to create so many problems to these people. They prove us, they have already proved us wrong that whoever going to Senior Dave or to help Senior Dave should not be just a person, that's ordinary person, should not be just an ordinary person, should not be a police officer, should not be raia, should not even Dave himself. The person who should help Senior Dave ni wa mtume ama daktari ama pastors. Pastor pia wameomba, wanaombea watu watarudi, watu watarudi tu mambo ya uganga. Wanaombea watu watarudi tu kufanya mambo vyao. Pastor Joshua aliombea Mama Sifuna. Mama Sifuna amerudi kwa uganga. Ndio ni amekuja Moas. Sasa uliombea nini? Mliombea watu na imani yenu haifiki. Maombi yenu haifiki kwa Mungu. Mtu wa Mungu, kwani hata mama mtu hata kama Ayubu alipitia mambo mengi, si baadaye alisikia vizuri, hakupitia mambo mengi kama vile Dave anapitia. Na hata hiyo Ayubu hata sijui, hizo ni story tu. Hizo ni story books. Now let me tell you, if you're a man of God, change someone completely.
Mm.
If you're claiming that you
Sasa niko kwa kanisa ng'ang'ano.
when ni pastor, if you're claiming wewe ni pastor, you are claiming wewe ni pastor, you are claiming wewe ni mtume.
Yule mtu anaonewa kweli. Atamwacha pale pale lakini atapiga kichwa. Si ndio kufukuzwa sasa hiyo.
If you pray for someone, make sure
Hapa anamwangalia lakini akija hapa atakaa itapiga kichwa.
amekuwa sawa completely. Not unaombea mtu kesho yake mtu ni mganga.
Hataongea baada
Unaombea mtu kesho yake shida inampata.
hakuna wakati ataongea kitu yoyote.
Unaombea mtu kesho yake anapata hii. Unaombea mtu kesho yake amepiga mavi head.
Tamame hiyo shenzi wenyewe.
Sasa hiyo inakuwaje?
Wamtukana nani?
Sijasema Pastor Joshua hajui kuomba, but I just want to urge him. Kama naombea mtu, I make sure ameombea mtu amechange kabisa. Maombi ambayo hafiki mbinguni hatutaki. Mama Sifuna mlimuombea hadi akapona, akarudi uganga tena. Champe mliombea hadi akakuwa kanisa, amekidnapiwa akavunjiwa mguu. Senior Dave mnamwombea kila siku, hajaipata usaidizi. Ati kama tunda, kama mtu akona, kama akona tunda ndani yake,
Anamtakataa.
ati ndio anatafutwa na shetani kila siku. Mtu alikuwa ananiambia jana ati Natasha akona nyota ndani yake, ndio maana shetani anamtafuta kila siku. Sitoi hiyo shetani kwa mwili yake kabisa. Ii bwana, wacha kutubeba.